Bana, mambo yamezidi kuwa ya moto sana tauni kuhusu swala zima la Saidi Fella pamoja na wasanii ambao anawasimamia, wasanii ambao wamefanya nao kazi kwa muda mrefu, wasanii ambao akawatengenezea njia mpaka wamekuwa wakubwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mama mzazi wa Diamond Platnumz ameandika ujumbe ambao ujumbe huu ulisindikizwa na sauti ya Diamond akiwa anazungumza kipindi kile wakati ameingia kwenye ubalozi na Serengeti. Sasa hapa ni ujumbe ambao ameandika Mama Dangote, anasema Mungu atakulipia kwa kila unachokifanya, lakini pia akumbuke pia Mrs. Fella wa kwanza kunipigia simu ni mimi. Simba alikuwa hayupo nchini, nami nikaenda mpaka Mbagala, sijui kunaitwa Kilungule Hospital alipolazwa, na nilipompigia simu Simba aliniuliza, mama, hujatoka na pesa hapo, mwambie Makame amtumie mke wa Fella milioni 5. Ndio siku ya kwanza kabla ya kumpeleka TMJ Hospital na India. Jamani binadamu, tushukuru mtoto wa mtu akijitoa kwenye jambo la mtu, tuwe na shukurani. Ndio ujumbe ambao ameuandika Mama Dangote. Lakini hapa kuna comment ambayo imejitokeza ya kwanza kabisa ya Juma Lokole, imeandika hivi: hawa ndio wanasababisha wengine tusisaidiwe tukiwa na shida. Haya, Kamanda Kwisa naye kaandika uchungu wa mama anaujua mama. Sasa hii taarifa ya Mama Dangote kuandika hii huu ujumbe kwenye Instagram yake ni kuonyesha kwamba taarifa zile ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii kumuhusu mwanae kuto kumsaidia meneja wake Mkubwa Fella ni taarifa za uongo. Sasa mpaka mama anafikia hatua kuandika hivi, maana yake kuna watu ambao wametengeneza hili swala ili ionekane kama Diamond hafanyi chochote kumsaidia Mkubwa Fella. Kumbe Diamond alishatoa mpaka milioni 5 kabla hata Mkubwa Fella hajapelekwa India au TMJ huko. Umeona ile sakata lilivyokuwa gumu sasa. Wakati huo huo mke wake na Saidi Fella ambaye ni Mrs. Fella kwenye mitandao ya kijamii anaandika vijembe kuwa kuna wasanii ama watu wa karibu ambao wamesaidiwa na Mkubwa Fella kindakindaki mpaka kufikia mafanikio yao, kwamba hao hawaonyeshi msaada wowote kumsaidia Mkubwa Fella. Mbona balaa hiyo? Sasa mke wake na Mkubwa Fella kuna ujumbe alishawahi kuandika akasema ya kwamba hatetereshwi, yani hakuna mtu wa kumtikisa. Kwa hiyo tayari kunaonekana sasa hivi kuna mvutano baina ya mke wake na Mkubwa Fella na familia ya msanii Diamond Platnumz, kwa sababu tunaijua familia ya Diamond. Familia yake ukiwa umwingia mtoto wao Mama Dangote anakuwa adui yako, akina RJ wanakuwa maadui zako, akina Idi Santo wanakuwa maadui zako, akina Ricardo Momo, akina Zuchu, wote ndio kwa maadui zako. Kwa mpaka sasa hivi mke wake na Saidi Fella kuna kitu amekitengeneza, yani uadui ameutengeneza baina yake na team WCB. Na hii tuiweke tu wazi kwa sababu wakati Diamond hajazungumza chochote wala wasanii hawajui chochote juu ya Mkubwa Fella kuumwa, pengine walikuwa wachache wanafahamu kuhusu hilo, lakini mke wake jinsi alivyowasilisha ile taarifa ya mume wake kuumwa, yani kana kwamba anateseka halafu hakuna msaada wowote anaopatiwa. Alimtaja Mbosso kama ni mmoja kati ya watu ambao wanamsaidia, lakini pia Maimartha kupitia ukurasa wake wa Instagram akawa amevujisha message za WhatsApp ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba mke wake na Saidi Fella anawasiliana na watu wa WCB, na Diamond alituma taarifa ya kwamba jamani, hiyo pesa itumwe haraka kwa mke wake na Saidi Fella ili Fella atibiwe. Hizo taarifa ambazo zimevuja na hizo ni chattings kama unavyoziona hizi hapa ambazo ameshare Maimartha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hizi hapa amezionyesha kwamba Diamond alikuwa anasaidia na hata Wasafi walikuwa wanachangishana ili kumsaidia Mkubwa Fella kwa sababu wanaamini Mkubwa Fella ndio safari nzima ya Wasafi. Sasa hili swala linazidi kuleta mkanganyiko kwa sababu mpaka sasa hivi wanavyojionea ndio hivyo. Watu wengi wanaamini kwamba Diamond hamsaidii chochote Mkubwa Fella, lakini mimi ninachosubiri ni official statement kwa Diamond mwenyewe. Diamond atasema nini? Kwa sababu Diamond akiamua kusema chochote juu ya hili swala na akafunguka, basi sisi tutapata mustakabali mzima kwamba je, Mkubwa Fella hajasaidiwa na Diamond au Diamond alimsaidia Mkubwa Fella, au kuna kitu gani kimesababisha mpaka mke wake na Mkubwa Fella aseme kwamba Hakuna msaada kutoka kwa watu maarufu Tanzania kama akina Diamond ambao wamesaidiwa na Mkubwa Fella. Of course Mkubwa Fella amefanya makubwa sana Tanzania. Kuna moja ya video ambayo alikuwa anazungumza juu ya kile ambacho mwenyewe anasema wasanii ambao wamewatengenezea njia 130 na kitu wanafanya vizuri. Lakini pia kuna baadhi ya interviews alikuwa anazifanya pale Wasafi, akawa anasema kwamba wasanii wengi anawatengenezea njia na wanapokuwa katika mikono yake wengi wanakuwa wanatengwa kwa sababu wakiamini kwamba hawa ni wasanii wa Wasafi. Kwa hiyo akawa mwenyewe anasema kwamba wasanii hawa ambao watu wanawachukia kwenye hizo maredio, ma TV huko kwenye media mbalimbali, basi nyimbo zao zipigwe hapa WCB, zipigwe hapa Wasafi TV, zipigwe hapa Wasafi Radio, ili watu wapate kuwafahamu, yani tuwapigie promo. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa yupo karibu sana na kuinua muziki wa WCB. Je, hiki ambacho kinaendelea sasa hivi kinasababishwa na nini? Mkanganyiko huu unasababishwa na nini? Wako wapi wasanii kama wakina Aslay ambao kwenye wimbo wake wa kwanza tu naenda kusema sauti ya Mkubwa Fella ilisikika mule, alimshika mkono Aslay pamoja na Yamoto Band. Haya, wako wapi hawa? Mkubwa Fella anaumwa. Haya, hii taarifa bwana, watu wengi wanaizungumzia kivyao, kila mtu anaongea kwake. Wachambuzi wengi wa masuala ya kiburudani wanasema hawaamini ya kwamba Diamond hajamsaidia chochote Mkubwa Fella. Diamond kwamba anajitoa sana, ameshamsaidia sana Mkubwa Fella, lakini tu kuna mambo hayapo sawa, na ndio maana inasemekana Diamond hamsaidii, ila kiuhalisia inasemekana Diamond anamsaidia sana Mkubwa Fella. Je, Mkubwa Fella anafahamu ya kwamba Diamond anamsaidia? Au Mkubwa Fella haamini pesa inayokuja pale ikisadikika kwamba imetoka kwa Diamond, hajawahi kuambiwa kwamba hii imetoka kwa Diamond? Visa ni vingi sana. Taarifa imekuwa ndefu hii, lakini mimi nitaendelea kupa updates mbalimbali ya hiki ambacho kinaendelea hapa, kwa sababu hili swala halijaisha. Official statement ya Diamond ama official statement ya Mkubwa Fella inaweza kumaliza huu utata wa hili jambo. Mrs Fella anakiamsha, Mama Dangote akiingia kwenye vita ya kupigana na familia ya Fella, familia ya Diamond, familia ya Fella. Vita World War ya 4 hii. Ya tatu tushaimaliza huko, hii sasa ni ya 4. Nani atashinda kwenye hii vita? Wakina Mbosso wala hawatii neno, ambao wametajwa kwamba wao wamefanya vizuri kumsaidia Mkubwa Fella.